Sasa hapo option iliyobakia ni kuchezwa mechi moja, kwa sababu pamoja na hizi vurugu zote kuna hatihati vikosi vikaweka wachezaji ambao sio wale ambao tunawaona katika sajili zao wanazozifanya.
Sasa
Actually, yani mechi moja imeshapita. Ila mimi swali langu tu, tazama haya matukio jinsi yalivyo.
Imeshapita.
Kwa mfano, kwa moto tuliokuwa nao, timu ya taifa ikacheza mpaka fainali, eh? Yaani na uhakika tarehe 1 itakuwa siku ya kupitisha kombe. Yaani mfano tumechukua, kaka, kombe lazima lipite.
Na mzizi wa changamoto yote ya kwenye ngao ni CHAN, unajua, kwa sababu CHAN ilibidi ichezwe tarehe ambayo ilipangwa awali, wakapeleka mbele kwa sababu ya masuala ya miundombinu.
Kitapigwa kidedea.
Sasa mimi sio mtabiri. Mimi sio mtabiri. Lakini nina wasiwasi mechi ya ngao pia inaweza kusogezwa mbele.
Au isiwepo kabisa.
Inaweza ikachezwa, kuwepo lazima iwepo.
Kwa sababu unaona vurugu za ratiba zote hizi.
Lazima itakuwepo tu. Yaani mechi ya ngao lazima ipo, lakini
Au ligi ndio itasogezwa mbele.
inaweza kusogezwa mbele ligi au ili mechi ya ngao nayo isogezwe mbele ili watu wacheze mechi za kimataifa warudi ndo wacheze ngao ndo ligi ianze, kwa sababu
Umemaliza na mimi nitoe utabiri wangu. Mimi utabiri wangu ninachokiona, wale wanaocheza wote mechi za kimataifa hawatacheza mechi ya ligi ya kwanza. Ndicho ambacho nakiona.
Kwa zitakuwa postponed zile.
Tafsiri yake, uko uwezekano wa ratiba ikaanza na kiporo.
sababu hizi mechi za mtoano pia ni back to back, eh?
Mpo hapa na mnanibishia.
Unacheza uge kule unarudi nyumbani unacheza.
Kaka, iko hapa, si nimekwambia ratiba yake ilivyo. Yaani ni tarehe 19 first leg, ni tarehe 19 na tarehe 21.
Manake kama ni simu
Tutarudi tena, manake tukitoka hapo, manake mara nyingi inakuwa wiki moja tu. Wiki moja watu mnakuja mnarudiana. Hapo unanielewa? Ndio maana nasema iko hatihati ya hizi timu ambazo zinashiriki, hizi timu nne ambazo zinashiriki kwenye michuano hii ya kimataifa, upo uwezekano wao wasihusike kwenye raundi ya kwanza ya ligi kuu.
ya ligi kuu.
Watakuja kucheza raundi ya kwanza mbeleni.
Alafu sasa hapo baadaye
Yatakuja kutokea kama ya Simba yale msimu uliopita. Mei amecheza mechi 8, 9, tulikuwa wote hapa.
Mechi 9.
mechi 9.
Ndani ya Mei alicheza mechi 9.
Na mechi za kimataifa ni muhimu sana. Yaani lazima tu kwenye ligi huku mechi ziwe postponed, kwa sababu mechi za kimataifa huku ukiachana kwamba unafika katika level za mwisho, pia kuna
Sasa usiseme lazima. Hiyo mimi nimesema mimi.
Na tuzo za msimu uliopita
Kaka, hiyo haipo hiyo. Hiyo nimesema mimi.
yaani lazima, yaani kwa jinsi ambavyo
Hiyo nimesema mimi.
ipi haipo?
tunavyoelezea hapa hizi scenario zote.
Kaka, ulichokisema sitaki urudie, ila nahisi hakipo. Mimi Tagato nimesema nahisi hakipo. Huyo ni Tagato lakini.
Hakitakuwepo kabisa. Haitakuwepo kabisa kabisa.
Alexi, muda uko wapi? Hebu niambie wewe muda uko wapi?
Mimi ndo nauliza, yani zawadi za waliofanya vizuri msimu uliopita, tuzo za wachezaji waliofanya vizuri msimu uliopita zinatolewa tarehe ngapi?
Mimi na wasiwasi sana kama hii mechi itakuwepo.
Ndio kitu ambacho mimi nimejiuliza hapo, kwa sababu ligi haiwezi kumaliza professional league. Itakuwa ni jambo la ajabu kama ligi itakuwa imeisha na itaanza ligi mpya, zawadi za msimu uliopita hazijatolewa. Yaani haiwezi kuwa hivyo. Labda tukubaliane kwamba tunaendesha mpira wetu kivyetu vyetu, hapo sawa, lakini kiutaratibu inabidi zawadi za tuzo za msimu uliopita zitolewe kwanza, halafu ndo watu waanze msimu mpya wa mashindano.
Lakini bwana ni
Kwani?
ila huo sio taratibu ambao ni uko fixed, eh?
Lakini pia kwani tuzo zinataka muda gani?
Tuzo hazinaga muda, hazinaga, ni usiku mmoja.
Si usiku mmoja tu.
Mfano kama pale Uingereza unaona Mo Salah akachukua tuzo zake za msimu uliomalizika hapo, eh? Na kati ligi tayari imekwisha anza.
Imagine kwa mfano usiku wa
Unajua kuna kuchukua tuzo na sherehe kufanyika, eh? Yaani sherehe ya tuzo inaweza kufanyika, mtu asije kuchukua tuzo kwa sababu labda
hiyo ni vitu viwili tofauti.
Lakini pia alikabidhiwa pale pale.
hakuwepo, afu akaja akachukua siku ambayo yupo, akaja akachukua tuzo, kwa sababu wenzetu hawaruhusu kuchukuliana tuzo kwa sababu ya ile rights ya nini, picha na nini na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama haupo hiyo siku, ule usiku wa tuzo haupo, manake tuzo yako utakuja kuipokea mwenyewe kwenye siku maalum ambayo utakubaliana wewe na wanaokupa hiyo tuzo.
Kwani sherehe za tuzo zinataka kitu gani cha ajabu?
Sherehe za tuzo zinahitaji wachezaji wawepo.
Si usiku mmoja tu na venue. Hilo sasa hilo tatizo kubwa.
Lakini kikawaida zinahitaji wachezaji wawepo, viongozi wa vilabu wawepo, lakini pia ziratibiwe venue na nini.
Venue.
Na vika hichi labda venue watu wanaendelea kutafuta, labda venue watu wanaendelea kutafuta, hatujui.
Ndio maana nikasema usiku mmoja.
Lakini kutangaza tu kwamba itakuwa ni siku gani, kwa sababu pia ni siku ambayo watu wanaisubiri pia kwa hamu kusikia nani atakuwa MVP, nani atakuwa nani, nani atakuwa.
To be honest. Nafikiri hatukupicture vizuri ama michuano ya CHAN imetuvuruga kweli kweli. Na hili nadhani tulibebe kama funzo kuelekea AFCON 2027.
Imetuvuruga haswa ya.
Bila hivyo tutavurugika kweli kweli.
Na msimu ujao watu wajiandae, yani mechi zitakuwa back to back mpaka basi. Yani ile masaa 72 itakuwa masaa 72 kweli. Kwa sababu imagine tayari mwezi wa 8 huu umekatika, unajua eh? Na kama tunataka ligi ishe Mei. Kama tunataka ligi ishe Mei.
Haiwezi kuisha Mei.
Haiwezi kuisha Mei kwa
Kama tunataka
Haiwezi kuisha Mei.
utaratibu huu.
ligi ishe Mei.
Mwaka jana tumeanza ligi mwezi wa ngapi?
Kwa utaratibu huu
Kaka, ila mimi naamini inawezekana kwa sababu pia mwaka jana mwanzoni mwa ligi watu walikuwa wanacheza in a week mechi moja. Tukiamua tunaanza kuminyana hapa kwa wiki mtu akacheza mara mbili mara mbili, inawezekana. Si hatuna timu nyingi hivyo. Mbona EPL wana timu 20
Sasa hivi pia unaenda raundi ya ngapi sasa?
ya pili wanaanza Ijumaa.
wanaenda raundi ya pili.
Mpaka sisi tunakuja kuanza ligi watakuwa na raundi ngapi?
Nakuelewa.
Egypt wanaenda raundi ya pili.
Wanaweza kuwa ya tatu. Weekend hiyo watakuwa wanaenda raundi ya pili.
Raundi ya pili Egypt.
Kwa sababu mwezi wa kwanza au mwezi wa 8 wana raundi 4 mpaka kufika mwezi wa 9 watakafika kama raundi 6 hivi.
No, wiki. Lakini bana wale wa Egypt wale si bora hata sisi kaka. Wale Egypt sometimes hata ligi haiishaki.
Sasa wale wana mambo yao.
Yani kuna vitu vinaingia. Lakini point yangu ni kwamba tujifunze Alex kutokana na hii CHAN.
Mimi of course Chani tupe funzo, lakini mimi Chani hata sioni kama ni shida kwa sababu shida tuliyokuwa nayo huko nyuma.
Itupe funzo.
Kwa mfano hata msimu uliopita tukaanza pia ligi on time. Huu msimu ambao umekuja kuisha hatukuanza pia ligi on time. Unakumbuka ndio timu zilalamika kwamba muda wa pre-season ulikuwa ni mdogo. Timu zilipata wiki zilikuwa kama wiki 4 tu.
Walishtukizwa.
Na kuna timu zilifanya pre-season wiki 3 kwa sababu ratiba ilibana bana sana pia. Lakini hapakuwepo na mashindano yote makubwa, sio?
Lakini unakumbuka pia msimu huo uliopita karibu mwezi wa kwanza mpaka wa pili ligi ilisimama.
Kwa sababu itakiwa ichezwe mashindano ya CHAN.
Alafu
Karibu siku 30 hivi.
kwenye hii tusilaumu sana Chani. Chani wao sidhani kama watakuwa na makosa yote
Lakini pia hiyo CHAN ilikuja Januari Tagato. Yaani ujue tunazungumza mwanzoni kabisa ligi inaanza.
kwa sababu yani changamoto yetu ilikuwa ni miundombinu.
Sasa sisi nasema Disemba ile tuliipisha mashindano ya Muungano. Unakumbuka? Tukaja tukapisha tena CHAN.
Tukapisha Mapinduzi.
Yeah.
Si ndio CHAN? CHAN na Mapinduzi viliungana vile. Ni muungano bwana yale mashindano. Mapinduzi si haipo sasa hivi. Kuna shindano la Muungano bwana,
Muungano Cup.
Sawa.
Mapinduzi si haipo. Unaelewa? Kwa watu walikaa karibu almost siku 30 hivi. Ligi haijapigwa. Ambao sasa makosa yake ama ile gap lake kuja kulifidia ndio tulikuja kuona watu walivyominyana mwishoni mwishoni. Ndio maana nasema kama tunataka michuano hii iishe Mei, yani ligi kwa maana mzunguko wa kawaida wa ligi uishe Mei, lazima huku mwanzoni watu waminyane na wakubali kweli kweli.
Yeah. Nakubali kuumia.
Huku lazima watu waumie.
Kwa sababu tulipofikia hapa ni issue yetu sisi wenyewe, so masuala ya CHAN wala nini, kwa sababu mpaka CHAN inasogezwa ilikuwa ni masuala ya miundombinu. Hiyo swala la miundombinu ni jukumu letu sisi ambayo ibidi tulisimamie kabla hata watu wa CAF kuja kusema kwamba michuano hii isogezwe mbele. Kwa hiyo unapoelekea huko
Mimi nataka tumalize. Unaiona ligi ikianza tarehe 16? Wewe kwanza Kevin Lyamuya.
Sioni.
Hauioni eh?
Sioni.
Alex?
Mimi pia.
Huoni mzunguko wa kwanza ukianza tarehe 16?
Sioni.
Uko uwezekano mzunguko wa kwanza wa ligi ukashifti baada ya michuano ya CAF Confederation na CAF Champions League eh?
Inawezekana siwe kabla ya CAF, lakini ikawa timu zinazocheza michuano ya CAF zikawa na viporo. Lakini inaweza isianze tarehe 16.